Wandugu wapenzi, ni mimi tena mtumishi wa Mungu YAHWEH HASHEM. Nachukua wakati huu kwa kuweza kumtukuza kwanza Mwenyezi Mungu kwa mapendo yake na rehema yake, kwa kuweza kunipatia fursa hii ya kuweza kuja tena kuwazungumzia katika mapendo yake. Na kwa majina naitwa Vilka Was Ashahi na natoka katika kundi la Yerusalemu Mpya kwa neema ya Mungu YAHWEH. Na shukuru tena kukamata muda hii, na shukuru tena kwa wakati yako utayochukua kwa kuweza kunisikiliza katika kipindi hiki cha muda kidogo, ili nipate kukuletea mafafanuzi fulani ine Hashem aliyenipatia ili niwajulishe na kuwafahamisha ili mupate kujua. Na leo nina furaha kubwa sana kwa kuweza kuleta jambo fulani imeleta vurugu kwa miaka mingi sana katika imani nyingi sana. Na mimi nataka kuzungumzia katika Masihi wa ulimwengu mzima. Nataka kuweka mkazo kidogo, mimi sizungumzii Masihi wene atayeokoa wana wa Israeli, lakini mimi nazungumzia Masihi mwenye atayesimama, mtumwa wa Mungu mkuu atayesimama juu ya vitu vyote katika mamlaka ya Mungu na atayeongoza watu. Jambo kama hilo najua katika imani nyingi, katika imani ya Wayahudi wanaamini kama mtoto wa Daudi atakuja na atakuwa mfalme wa mataifa yote. Na Wakristu nao wanaamini kabisa vizuri sana kama wameshapata tayari huyo mfalme, huyo Masihi mwenye atatawala ulimwengu mzima. Lakini mimi nawaletea tu mambo yenye Hashem amenifungulia na kunifundisha na kunielezea leo, ili nikuje niwapatie na kuwafahamisha kama mawazo hayo mbili katika Ukristo na katika Kiyahudi sio kamili. Na mimi nitajaribu kueleza haya mambo kulingana na misemwa na maneno imeyotabiriwa katika Rabizaki. Mimi naita Rabizaki kutaka kusema Agano la Kale katika Wakristo jinsi wanavyoita, na katika Wayahudi wanayoita Tanaki. Na katika misemwa hiyo nitaonesha kwa vizuri sana na kuonesha gisi Hashem aliyenifungulia na kunionyesha misemwa inayotaja na kupinpoint sehemu na maneno gani inazungumzia kuhusu Masihi mwenye atayetawala ulimwengu mzima. Hashem asifiwe. Na mimi nashukuru Hashem kwa kunifungulia, kwa sababu sikukuwa na lolote au akili yote au fahamu yoyote au nia yote ya kushughulika na kutafuta ili nipate kujua nani ndio Masihi. Masihi ninayezungumzia ni Masihi tofauti sana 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 na gisi wa Kristu wanavyoamini na gisi wa Yahudi wanavyoamini. Na mimi katika imani yangu, mbele nianze yote, mimi sio katika imani ya Kiyahudi, mimi sio katika imani ya Kiislamu, mimi sio katika imani ya Ukristo. Mimi nasimama kama kipekee wakati huu na kutarajia siku moja Hashem atawaleta ili mpate kujua ukweli wake na mapendo yake. Na sisi wote tunatumia kitabu kya Rabizaki ili kwa kupata fahamu na akili ya mapendo ya Mwenyezi Mungu na mambo anayependelea kutaka kuzungumzia sisi kwa sisi watu. Na zaidi sana, kitu cha kwanza ninataka nilete wajulisha kama Masihi Ni mtu, hawezi kuwa Mungu, ni mtu. Na Masihi wakati atatokea, wakati Mungu atamjulisha, ni wakati Mungu Hashem anarudia duniani. Kama Masihi wako amefika na kusema ametumwa na Mungu na Hashem hakuonesha mkono wake, huyo sio mtu wa kuamini. Sasa na kwa hiyo mimi napendelea niwafufunulie kidogo tu madogo yenye itapatia mawazo tofauti na gisi waliowatangazia. Masihi hawezi kuwa Mungu. Masihi ni mtu, atakuwa na watoto, atakuwa na wajukuu, atakuwa na kizazi, na uzazi wake utakuwa uzazi wa milele. Sasa katika hayo mambo na Masihi, kitu cha pili, wakati Mungu atamtuma atakubaliwa na ulimwengu mzima, kulingana na kitabu cha Zakaria 9 mstari wa 10 inasema watu watamsikiliza na watamfuata. Hilo ni jambo la kwanza, sio Masihi atayokataliwa na watu, ni jambo la kwanza. Na huyu kwanza inabidi tujue kwanza huyo Masihi atatoka katika familia gani, kwa sababu lazima ujue Masihi lazima awe na kizazi kilichobarikiwa katika ukoo wake ili apate kutokea. Na kwa kuweza kukupatia fahamu na akili na mawazo kwa kuonesha wapi hiyo baraka ya Masihi imeanzia. Imeanzia na Abrahamu. Mungu akambariki, akamwambia kupitia mwanako ulimwengu wote utabarikiwa. Isaka akapokea hiyo jukumu katika baraka aliyopewa. Ikatoka kwa Isaka ikakuja kwa Jakobo. Jakobo, wakati Jakobo akazaliwa, ikatokea kama amezaa watoto 12. Sasa nani katika watoto 12 amepewa hiyo baraka ya kusimamia na kwenye Masihi atayotokea? Hilo njo msingi yetu katika siku ya leo, ili upate kujua katika watoto 12 Jakobo amezaa, nani alipewa mamlaka ya kusimamia na kuwa kiongozi mkuu juu ya ndugu zao. Hiyo ni jambo muhimu kwako wewe kwa kuweza kufahamu na kuweza kujua katika haya mambo jinsi yanavyojipanga, kwa sababu Mungu ni mwenye kufanya hesabu na hesabu zake lazima uzifuate na maneno yake lazima yaende kulingana na jinsi anavyoamua. Sasa ukiangalia katika watoto wote wa Jakobo waliobarikiwa, tutaona kitu gani? Nani aliyobarikiwa utukufu mwana atayesimamia katika, atakuwa mkuu juu ya watu wengine? Jambo ni rahisi ukisoma kwa makini bila kufuata mazungumzo, mahabari watu wanakuzungumzia, utaiona tu ni kitu rahisi. Na ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 39, kitabu cha Rabizaki, Mwanzo 37 mstari wa 9, Yusufu ameambia ndugu zake, nimeota kama jua na mwezi na nyota 12 wananinamia. Na hilo ni funuo ndogo tu yenye imeonesha kama katika watoto wote wa Yakobo, Yusufu alibarikiwa na utukufu wa ufalme. Hashem asifiwe. Ikabidi hata hiyo misemo ikachukiza ndugu zake ili wapate kumchukia na kwenda kumuuzisha huko Misri. Na akafika huko Misri, ilikuwa nafikiria maisha yake yatangamia, lakini akafarijika na kuwa mfalme. Ikaonekana katika Yusufu ndiyo ufalme upo. Na katika jambo kama hiyo, Wakati watoto wa Yakobo walienda Misri, wakati njaa iliyowapiga. Nafikiria mnajua habari hiyo ya kuonesha kama kulikuwa kuko na vurugu katika watoto ya Yakobo, Yusufu kwa kunyanyasa ndugu zake. Na watu wengi wanatabiria kama ilikuwa iko jambo la ukatili, lakini kuna kitu kimoja Yusufu alikuwa anatafuta ili ndugu zake wakiri atajwe kama yeye ni mkuu juu yao wote. Jameni, hiyo ni siri na kufungulia. Na tutaipata katika mstari gani? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura 43 mstari wa 13 inatuonyesha Yuda alisimama akasema, sisi ni watumishi wako, fanya gisi unataka. Watoto wa Yakobo 12 ni watumishi wako kwa Yusufu. Hilo ni msemo imeandika kama gisi Yakobo aliyefanisia ndugu yake Esau. Esau wakati anaona hali iko mbaya, anataka kufa, akaomba chakula, akamwambia nipatie ukubwa, akampatia. Na hivyo hivyo haya mambo yalitokea wakati ule. Hashem asifiwe. Yusufu ni mwenye kubarikiwa. Alibarikiwa utukufu wa ufalme wa ulimwengu wote, kulingana kuta kusema jua, mwezi, nyota zote zinamwanamia. Kwa mtu mwenye mamlaka kuu wa jua, mwezi, nyota, huyo mtu ana mamlaka juu ya watu wote, ni mkuu juu ya watu wote. Na kwa sababu hiyo Yusufu alipewa iko cheo kikubwa, kwa sababu Mungu alimbariki kwa mamlaka kuu juu ya watu wote. Hashem asifiwe. Sasa katika hiyo jambo, hata wakati Yakobo wakati anakaribia kufa, aliambia Yuda, Yuda, hiyo fimbo unayo katika mikono, kwa sababu katika wakati watu wanasoma Mwanzo 49 mstari wa 10 wanasema Yuda alipewa fimbo, Yuda njoo kiongozi, yeye njoo atakuwa mwami, banasema sema, lakini wanasahau kusoma mstari wa 26. Mwanzo 49 mstari, wakati wanasema katika ufalme wa ulimwengu wote ya kupita miamba yote ya ukuta wote, Yusufu atakuwa juu ya ndugu zake zote. Yakobo alimbariki ukuu juu ya ndugu zake zote. Ndio kusema Yusufu katika kizazi chake, huyo uongozi wa watu kubarikiwa, ufalme kubarikiwa uko katika watoto wa Yusufu. Hashem asifiwe. Daudi alipewa uongozi tu wa Israeli, lakini uongozi juu ya Israeli na mainchi zote ukuu umepewa Yusufu. Katika kizazi cha Yusufu ndiyo kuna ule uongozi na ukuu wa Masihi mwenye atayetawala ulimwengu mzima. Hashem asifiwe. Na katika hiyo jambo na njo nilikuwa nataka kuwatoa katika hayo mawazo, hayo mahubiri yenye wanayopakiza kila siku, yenye hayasimami, hayana msimamo, kwa sababu watu wachunguze neno la Mungu. Hii ni maneno nimefunguliwa na Hashem ili kwa kuweza kukupatia uweye ujue, usitegemee kama mtoto wa Daudi atakuwa mfalme Masihi, au ile ni jambo haiwezi kutokea. Hashem asifiwe. Sasa hata wakati Musa anataka kuhaga dunia, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 16-17 amerudilia yale yale maneno yene Yakobo aliyembariki Yusufu, kuonesha kama ufalme Masihi mwenye ataye kuwa Masihi juu ya ulimwengu mzima atakuwa mtoto wa Yusufu, hawezi kuwa mtoto wa Daudi. Na katika kitabu cha 49, Mwanzo 49 mstari wa 10 inasema, Yuda umechukua fimbo, hii fimbo tabaki nayo mpaka wakati ule Shilo atakuja na ulimwengu wote utamfuata. Yuda alikuwa anakamatilia uongozi, na ule uongozi aliupewa namna gani? Nitajaribu leta kuwapatia tafsiri kidogo. Wakati ule mtoto wa kwanza wa Yakobo, Ruben, wakati amekosea akaenda akalala kukitanda ya baba yake. Yeye alikuwa na uongozi hizo tatu. Alikuwa na ukoani, alikuwa na ufalme na alikuwa mkuu wa kwanza. Sasa wakati alienda kulala kitanda cha babake, ikabidi anyang'anywe. Na wakati alinyang'anywa, hiyo uwezo kapewa nani? Ukuu ulipewa nani? Ulipewa Yusufu. Ufalme ulipewa nani? Ulipewa Yuda. Ukoani ulipewa nani? Ulipewa Lawi. Sasa hivyo ndio ilikuwa. Sasa lakini wakamwambia Yuda, hiyo fimbo ya ufalme unachukua, wakati Shilo atakuja utaiacha. Daudi hakubarikiwa kulingana na baraka ya Yuda. Alibarikiwa, ilikuwa plan B. Mwana alibarikiwa uongozi ukuu wa kuongoza Israeli alikuwa Sauli. Sasa hilo ni fafanuo kidogo tu ya kuweza kuwapatia na kuweza kuwaelekeza kama mtoto wa Yusufu ndiyo atakuwa mfalme wa ulimwengu. Na jambo la pili nikisema, wakati Mungu atafika atamuonesha mbele ya mataifa yote kama huyu ni mtumishi wangu. Hakuna haja mtu akuja ajitape, ajisifu, mimi nilifanya hivi nilifanya hivi. Hapana, haina haja. Hashem mwenyewe atamuonesha, na karibuni atamuonesha, lakini ni kukupatia fafanuo kidogo. Atatokea sehemu gani? Kwanza, mamlaka yake ni mamlaka gani? Lazima atafundisha watu sheria ya Mungu. Kama Masihi hajui asimami au imani yake haisimami na sheria za Mungu, ule ni mpotevu, anapoteza watu. Inasema katika sheria ndiyo nabii Masihi atasimama na watu wataokoka kulingana na sheria ya Masihi, kulingana na sheria ya Mungu. Sasa kama kiongozi wako anakataa sheria za Mungu, asema ziko sawa. Na tukiangalia katika kitabu cha Jeremiah inatuambia nini? 31, 31 mpaka 33. Wakati Mungu atarudi. Na njoo wakati huu kwa juu, wakati huu sema aliambia wana wa Israeli, siwezi kufuata sheria, siwezi taweka sheria yangu ndani mwenu. Sheria sio kusema kitu kingine au sijui ni nini au damu au nini, hapana. Sheria ataweka ndani yako. Na katika ile sheria, na akasema nini tena Hashem? Hashem akawaambia wana wa Israeli kuta kusema, sitafanya agano kama gisi nilifanya na babu zenu. Ni sheria gani? Kama gisi alifanya babu. Mambo ya Daudi kaputi, imekwisha. Mambo ya hekalu kaputi, imekwisha. Mambo ya sherehe walikuwa wakifanya Waisraeli kaputi, imekwisha. Hata wakiwa wanasherehekea nini, ni kupoteza wakati. Kwa imeandikwa katika kitabu cha Hosea sura 2 mstari wa 13, 11, 13, kulingana na rabi zake tofauti, inasema hivi, Mungu anasema hivi, yale maabudu ya sherehe zao mimi sizitaki tena, zinaisha. Hashem asifiwe. Sasa huyu Masihi iko na kazi gani kubwa? Kwa juu kazi iko mingi. Kazi ya kwanza, kama Masihi hakurudisha watoto wa Israeli kwao Israeli, yeye kusimama na kuleta kampeni Kulingana na uwezo Mungu atambariki. Huyu sio Masihi. Lazima hiyo kitendo kifanyike, na hapo ndio watu wataona kabisa huyu ni Masihi wa Mungu. Na inaandikwa wapi? Inaandikwa katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 5. Na Mungu akamwambia hiyo kazi nitakupatia kwa kurudisha wana wa Israeli warudi huko makwao. Na jambo la pili akasema nitakuweka wewe taa, sio kusema ukufe njo watu wataokolewa. Hapana, wakati Masihi iko mzima, akikufa mtoto wake anafuata, kwa sababu itakuwa urithi wa milele. Lazima Masihi awe na watoto, atarizi ukuu wake, utukufu wake, watoto wake watarizi. Kama Masihi hakukuwa na watoto, ule sio Masihi. Imeandikwa katika kitabu cha Isaya 53 inasema Masihi, mstari wa 11, Masihi ataokoa watu kulingana na neno la Mungu, sio damu. Na jambo la pili, Mungu anasema akitoa roho yake na kuona, ataona kizazi chake. Maana yake ule Masihi atakuwa na watoto, na wale watoto watarizi ule utukufu kama gisi Walawi walirizi utukufu wa baba yao Aroni. Ndio mambo ya Mungu gisi inavyosimama. Na Tanakh na Rabizaki inahakikisha hayo mambo. Sasa kwako wewe ni wakati huu sasa Masihi anataka kuoneshwa. Na kuko kitu kimoja watu wanasahau. Wakati hii ni wakati Mungu anarudi na ataleta hukumu wake. Sasa Masihi atakuwa na shughuli ya kuwa mwanga wa dunia. Katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 6, kwa sababu Mungu ameona kama yeye ni kitu kidogo kurudisha wana wa Israeli na kuwarudisha karibu ya Mungu. Itabidi Mungu amtume wapi? Amtume kwa watu wa mataifa, ili awe mwanga kwa watu wa mataifa. Sio kusema watu waende, watumishi wake au wafuasi wake waende watangaza. Hapana, yeye mwenyewe atasimama kwenda kutangaza. Hashem asifiwe. Sasa mambo kama hayo, ndugu wapendwa, lazima ujue kama wakati ya Masihi inafika. Kwa sababu ya nini? Hashem anarudi. Na wakati anarudi kuna visa, kuna mambo. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa 18 mpaka 19, Mungu anasema nini? Hashem anasema hivi: ataangamiza watu wa dunia, atawapiga na miongoni ya wale watu wa mataifa, kwa sababu Hashem atajionyesha kwanza kwa watu wa mataifa. Watu wa mataifa ndio watasimamisha jina ya Mungu, kisha Waisraeli nao watafuata, kisha mataifa ingine yote itafuata. Sasa na Hashem anaonesha vizuri kama yeye ataanza na watu wa mataifa, na wakati ataanza watu wa mataifa ni baada alishawahukumu. Wakati alishawahukumu, kuna wamoja watanusurika, na atawachukua wale watu, watakuja watamjua kama yeye peke yake ndio Mungu, na atawatuma katika mataifa yote kwenye sehemu watu hawamjui Hashem Mungu, na watafika kule na Mungu atawabariki. Na katika kitabu cha Isaya 56, Hashem anatarajia vizuri, anasema kabisa kwa watu wa mataifa, wowote atayesimama na Sabato, wowote atayesimama na sheria ya Mungu, atamweka mkuu katika hekalu yake. Sasa inaonekana kama Hashem anapendelea watu wa mataifa wasimamie mambo ya hekalu. Na hiyo ndio jambo, haitakuwa seme ni Israeli peke yake, itakuwa watu wa mataifa, watu wote watakuwa sawa sawa, ni wa Israeli kwa sababu wote wamekosa, lakini Hashem atawasafisha wote na kuweka kama mtu moya, kwa sababu kwa kila mmoja jinsi unavyojiangalia kuna damu ya Israeli ndani yako. Hata mimi nilikuwa nashangaa, mimi nikasema mimi sijawahi sijua hata Kiyahudi. Hii sio Kiyahudi, hii ni mambo tu mengine. Na kama navaa tu hivi ni kwa kuheshimia Hashem, Yuko juu. Sasa kwa hivyo, na katika nani atakuwa kiongozi katika Mungu atasimamisha watu wengine waongoze. Katika kitabu cha Sefania ukiangalia mstari wa sura ya 3 mstari wa 10, anasema kama iko na waombaji wake wako wapi? Wako katika chini ya mito ya Kushi. Ni wanani? Ni wa Afrika. Hii ni wakati Mungu anataka kugusia watu wa Afrika wapate kujua Mungu. Ni wakati sasa Mungu anataka kurudilia kukamata watu wa Afrika, awainue waonekane ni watu wa Mungu. Na katika wale watu wa Afrika huko ndio kutatokea mtu mwenye atayesimama. Na mimi ni mmoja wapo nayesimama wakati huu. Mimi ni mtumishi wa Hashem, nasikia sauti ya Hashem, nafuata sauti ya Hashem, na ananifundisha usiku na mchana, nayasikia. Sasa katika mtu mweusi, lakini atakuwa na damu ya Israeli ndani yake. Atakuwa kabila nyingine, lakini iko na damu ya Israeli ndani yake. Sasa na ndio hapo Hashem atainua. Na ndio wakati huyu kwa sisi, kwa watu wa Afrika wako na bahati kubwa ya Mungu kuinua vitu vyote kwao na kuwasimamisha kama watu wazima, na kila dunia yote mzima itawaheshimu. Hilo tu nifunue kidogo tu yenye mimi niko na wafungulia. Aya iko tofauti na mahubiri ya Waisraeli, iko tofauti na mahubiri ya Wakristo, iko tofauti na mahubiri ya wanani. Ukristo ni wa Roma, Waislamu ni Waislamu. Na hawa wote hawa hakuna wakati wamedai kama Mungu aliwatembelea. Lakini mimi naweza kudai bila kuiba, bila kusema uongo, kama nimetembelewa na Mungu. Na amenifundisha. Amenifundisha lugha yenye mimi sijui. Amenifundisha akili kama haya sikuwa nayaona, lakini akanifundisha moja kwa moja. Sasa na wakati huu ni wakati sasa wewe upate kujua vizuri wokovu wako unategemea Hashem, hautegemei kiumbe kingine chochote. Lazima utafute huyu Hashem, ni Mungu mkweli, hana uongo, ni mzima. Kwa juu ukikosea unalipa yako, kwa sababu iko hai. Na kwa hiyo lazima fanya angalisho sana. Mkasa mkubwa uko nakuja katika haya mambo, na we upate kujua. Na kwa kuendelea zaidi, kutaka kusema watu wa Kushi, kuko kitu gani kinalinganisha watu wa Kushi na mtoto wa Yusufu? Israeli. Wapi Yusufu ametumwa? Ametuma Misri. Na ukiangalia kipindi kama hicho, watu kama Wabantu walikuwa wanaishi karibu ya Egypt. Na Ubantu ni mtu anayebeba damu ya Yakobo na akateremka kule chini mpaka Afrika Kusini. Sasa ile kupatia mawazo. Na wengine wakateremka wakaenda chini kupitia kufata mto wa Nile. Kwa sababu ya nini? Ya ukame. Lakini walibeba damu ya Yakobo. Sasa na wakati huu sasa Hashem anataka kurudisha watu wote wanabeba damu ya Yakobo pamoja, wakuje waabudu Mungu kwa pamoja na wamtukuze. Ndio lengo kubwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu alisukuma Yakobo kwenda Misri ili wachanganye damu. Alisukuma uende Babylon ili wachanganye damu. Alisukuma uende Roma ili wachanganye damu. Sasa damu ya Yakobo iko sehemu yote, na mtu hana haja ya kukudai wewe. Wewe ni Myahudi, mwambie Yahudi ni kabila hii moja, lakini Waisraeli ndio watu wa Mungu, sio Myahudi tu peke yake. Sasa hivi sisi wote ni Waisraeli, lakini tuna makabila zetu. Sasa na kwa hiyo ni fununu tu yenye mimi nisema.
Unaweza kusema haya mambo yameandikwa vipi? Ukisoma katika kitabu cha Rabizaki, Zaburi 87 mstari wa 5, inakwambia nini? Inakwambia kama Mungu watu wote, watu wamezaliwa Israeli wakazaliwa sehemu zingine, lakini Mungu njo anayeandika chini watu wake kokote wanaozaliwa. Sio kwa bure ile msemo iliandikwa, ni kwa sababu Mungu anajua damu ya Yakobo inaenda wapi, na wakati huu ndio anataka kurudisha. Lakini mtoto atayesimama juu ya vitu vyote, mtoto Yakobo, na hawezi kuwa Mwisraeli. Mwisraeli damu damu damu. Hawezi kuwa mzungu, kwa sababu mzungu alichukua panga na kuchinja watu sana. Atakuwa mtu wa Afrika, kwa sababu rangi ya Mungu ni rangi nyeusi, na ufalme wa Mungu unakaka ndani ya watu weusi. Sasa na kwa hiyo ni wakati ya watu weusi kuinuka. Kama weye hauendi kuabudu mizimu za imani nyingine, ukisimama na Hashem utabarikiwa. Haya njoo yalikuwa madogo kwako, ili upate kujua ukweli na haki. Haya mambo nimefunguliwa na ukweli umejaa ndani kweli, na hakuna uongo ndani yake. Hashem awabariki kote huko mlipo. Ni mimi mtangazaji wenu Vika Was Ashai kutoka katika kundi la Safina. YAHWEH HASHEM awabariki nyinyi wote.